Katika bara la Afrika, urithi wa kipekee umeibuka kupitia simulizi za mashahidi waliosimama imara katika imani. Hapa ni baadhi ya mashahidi waliojitoa maisha yao na kuleta nuru Afrika. Karoli Lwanga alikumbana na mateso na kifo katika kutetea imani yake. Watakatifu Perpetua na Felicity wa Tunisia walitoka kwenye kina cha mateso hadi kuwa ishara ya tumaini kwa wengi waliotafuta ukombozi kutoka kifungoni na dhuluma. Hadithi ya Mtakatifu Isidore Bakanja inagusa vizazi mbalimbali. Alivumilia mateso makubwa kwa ajili ya imani yake na kuwa taa hai ya waumini wanaoenzi sadaka ya watakatifu na mashahidi wao kwa ibada ya dhati. Mashahidi wa Uganda wakiwa wamoja katika msimamo wao, walikabiliana na dhuluma na mateso. Sadaka yao mashahidi hawa ikawasha mwali wa imani unaoendelea kung'aa katika mioyo ya watu kote Afrika.